Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu kuhusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Tupo na vijana wawili kutoka katika matawi ya tawi la Mwokoli na watajitambulisha majina yao.
Kwa majina naitwa Ali Lazaro tokea tawi la Mwaukoli.
Kwa majina naitwa Juma Masai, natokea tawi la Morogoro.
Karibuni sana Ali Lazaro pamoja na Juma Masanja, wote wakitokea katika matawi ya Mwokoli ambapo ni wilaya ya Meatu. Kwa nini mitume hawatumwi siku hizi kila sehemu kama zamani?
Kwa sababu Allah mtukufu alitaka kufanya dini moja duniani kote. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa na sheria ya mwisho iliyokamilia.
Je, nabii yu sawa na wanadamu wengine?
Naam, nabii yu sawa na wanadamu wengine kimaumbile, naye hula, hunywa, hufariki kama wanadamu wengine.
Je, inawezekana kwa nabii au mtu mwingine yeyote kupelekwa mbinguni na kiwiliwili chake?
La, haiwezekani kupelekwa mtu yoyote mbinguni na kiwiliwili chake, kwa sababu mbinguni hakuna gesi ya oksijeni kwa ajili ya kupumua. Mbinguni kuna baridi kali hasi sentigredi 250. Mtu anaweza kuganda ndani ya sekunde moja. Au kuna joto kama jahanamu, hivyo mtu anaweza kuishi juu ya mgongo wa ardhi hii tu.
Makafiri waliposema watamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda mbinguni na kiwiliwili chake, mtume aliwajibu nini?
Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awajibu, Mola wangu ni mtukufu, mimi siye ila ni mtume.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.